Jirani! Jirani Igwe.
Igwe, Igwe.
Igwe.
Sasa wa Nigeria wenyewe wafanye hivi na matena. Igwe wanakuwa na ule wa manyoya nyoya ule.
Igwe.
Wanaweka hapa kwenye mfuko wa sabuni hapa.
Igwe.
Igwe.
Ay, jirani bwana amekuja kutembelea leo, nikwambie hongera bwana.
Asante.
Mnatunyoshea watu.
Na nawatandika huko.
Mzee Yanga.
Ada. Mmefika. Watu wa Tania mpo haraka sana. Asante sana. Haya, mkabidhishe mzigo yake.
Tena.
Naam, nimekuagizia.
Yaani umeniagizia kutoka
Relax, relax. Nchi za watu gaibuni huko.
jirani una matusi.
Na nimeagiza juzi tu na bwana Tania ameniletea, hawajachelewa.
Haya, Igwe, nashukuru bwana.
Igwe, nipe Igwe. Asante. Cha kusaini hichi. Haya, haya.
Rafiki yangu mwenyewe amenunulia zawadi. Sasa sijui jirani utakuwa umeweka nini huko.
Asante sana. Nashukuru.
Haya mambo umeyajua lini haya?
Hii sasa usifungue jirani mpaka ufike kwako.
Tena umeweka nini huko?
Mzawadi, wewe si ni mtu wangu jirani.
Jirani naruhusiwa kwenda?
Waenda, waruhusiwa, nenda.
Haina shida. Haya ndio mwaka utaona mengi.
Hujafika bado, wansemanga niko hapa hapa.
Yaani maana kwamba jirani nyinyi huu ni msimu wenu.
Ndio. Anaelewa na tushamaliza msimu wetu upi tena msimu wetu?
Mabingwa.
Mabingwa ndani, mabingwa nje.
Naruhusiwa kwenda?
Nenda jirani.
Asante sana. Haya. Yaani wala wana kazi ya kule la za mama, mnaenda kucheza na watu wa Lugulu sijui ni Wapogoro wale majifanyia ndo mnajua hana lolote.
Jirani, bado wansimanga na upo mtaani kwangu, ndio tunajua. Na tuna kadunia ketu pia pembeni.
Jirani, nilichokuwa namaanisha kwamba hivi nyinyi ni mabingwa.
Naam. Ndio, ndio. Asante. Mnafiki mkubwa wewe.
Tena
Wansimanga barabarani.
naweza nikaenda.
Nenda jirani.
Ole wako sasa unifuate
Na wewe usiniongelee sasa huko. Shenzi wewe.
mwenyewe.
Anasikia kumbe. Jinga wewe.
Hamna lolote. Tunafahamu kabisa alikuwa lengo. Alikuwa lengo. Wote kwa tukashiriki kabingwa. Leo naangukia shirikisho ajifanya.
Waumia wewe mpuuzi, waumia.
Jirani, mimi nilikuwa nazungumza hivi. Wote lengo letu lilikuwa ni moja.
Sawa.
Lakini wewe umetuheshimisha kama taifa.
Na ninakuendelea kukuheshimisha misimu mitatu mfululizo mbele.
Niulize swali.
Niulize.
Wewe mbona unifollow sana?
Nia yangu hili dubasha hili usilifungulie njiani, ukalifungulie nyumbani jirani.
Ngoja.
Jirani.
Wewe utakuwa kuna kitu
Jirani, karibu.
jirani, mbona umeenda kuniwekea kiberiti?
Ndio, nataka msimu ujao jirani uwashe moto. Uwashe moto nje na ndani.
Jirani, hizi ni dharau kabisa za wazi.
Sasa nani asiyejua msimu huu nyinyi mmepata dharau za wazi? Nani mmechukua nini? Hammeondoka na nini?
Hatujapata kitu sawa.
Ni sawa sawa na form 4 failure ya miaka 4 na haujapata hata D moja.
Kwa hiyo unanipa kiberiti nikawasha.
Uwashe moto.
Nitakuwasha wewe.
Wewe mshenzi wewe.
Na hiyo jezi yako ya mwaka 1982 mpaka leo bado unavaa. Ninyi hamna lolote.
Lolote tunalo. Omba labda tuwe bila nguo, omba omba, ila lolote tunalo.
Simuona ulivyokuwa mjinga, unaanza upumbavu.
Muone, kwa nimekukamata kila sehemu mpaka kwenye mawazo na niwazia ujinga mshenzi wewe.
Naruhusiwa kwenda?
Haya, nenda jirani.
Haya.
Pumbavu na lisi.
Matusi yako mimi ndo siyapendagi wewe.
Basi, basi.
Na box naenda nalo pia.
Sini lako. Uniletee sabuni, nitilie kwenye hata hilo box basi uniletee sabuni. Tokea ninaanza kukujua na mfuko wako wa sabuni hujawahi kunigaiaga hata kidogo. Sabuni. Beba mfuko wa sabuni, mnategemea mchukue nini?